Mlima Kilimanjaro. Maana watu wanaweza kumaanisha nini?
Tayari safari ya kwanza kwenda kileleni imeanza. Twenzetu Kilimanjaro, twenzetu kileleni 2023, na tayari afande Msumari amekwisha kabidhiwa bendera. Yeye ndio ataongoza mabalozi wako kama 11 hivi. Kwa mara ya kwanza anavunja historia. Na balozi wetu mwingine hapa tuko naye mzee Shayo, tutakuwa tukipanda safari. Unajisikiaje kuwa na jukumu la kupandisha mabalozi na watu 200 na karibu na 50?
Najisikia fahari sana, na hii ikiwa ni mara yangu ya tatu, na imani kabisa kwamba zoezi litakamilika na bendera itafika kwenye kilele cha uhuru.
Safi sana.
Nashukuru.
Aha, mzee Shayo,
Na mimi ni mara tatu nitafika na mimi nimebeba, mimi ndo nabeba watu.
utafika? Ulibebwa mara zile mbili.
Tukutane, so much respect to Zara Tours.
Yes.
Yeah, tukutane kileleni.
2023. Tucheze kileleni.
Zaidi ya watu 200 pamoja na mabalozi 11 wa Tanzania kutoka nchi mbalimbali wamepanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuadhimisha miaka 62 ya uhuru. Pamoja na hayo, wadau wa utalii wamemshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuutangaza mlima Kilimanjaro kwenye filamu ya The Royal Tour ambayo imefanya kuongezeka kwa idadi kubwa ya utalii, huku ikitarajiwa mwaka 2025 watalii kufikia milioni 5. Miongoni mwa watu mbalimbali mashuhuri ambao wamepanda mlima huo ni pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya BBC Salim Kikeke, ambapo anazungumzia umuhimu wa kupanda mlima huo.
Umuhimu wa tukio hili, kuna mambo kadhaa, lakini pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani, kwa sababu tunahamasisha watu wengi kutoka Tanzania waweze kuja kupanda mlima na kutembelea vivutio vya nchi hii, kwa sababu kila Mtanzania anatakiwa awe balozi wa mambo mazuri ya nchi yetu. Kwa hiyo wanapokuja wanasaidia sana kuchechusha uchumi hapa, wanasaidia kupatikana kwa kazi. Lakini jambo ambalo unaweza kuwa umeliona hivi karibuni ni kwamba kuna mabalozi sasa hivi wa kutoka wa Tanzania katika nchi zetu mbalimbali nje ya nchi, nao ni sehemu ya kampeni hii, kwa sababu moja ya kazi za mabalozi wetu nje ya nchi ni kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo wanavyokuja, na safari hii tumekuwa na mabalozi zaidi ya 10, na hilo ni jambo zuri sana. Wanavyokuja na kupanda huu mlima, watakaporejea katika vituo vyao vya kazi, wanakuwa na uwezo wa kuelezea mlima maana yake nini na wanafanyaje kazi. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati naishi Ulaya ilikuwa ni vigumu sana, unakutana na mtu wewe unasema unatoka Tanzania, anakutajia mlima Kilimanjaro, na kama hujawahi kupanda inakuwa ni vigumu sana kuweza kumuonyesha kwamba kweli unatoka katika nchi hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na hili ni mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo kama mabalozi wataendelea kuja hivi kila mwaka, maana yake wanaporejea huko wanakuwa na uwezo wa kutangaza nchi yetu kimataifa zaidi, na hilo litaleta tija zaidi katika mlima wetu, na tunajua kabisa mlima wetu unategemea sana maeneo, jamii inayozunguka mlima na nchi nzima pia inategemea sana mlima kwa ajili ya kipato cha kigeni. Na tunapozungumzia sasa hivi swala la kupungua kwa theluji katika mlima wa Kilimanjaro, kusema kweli hili ni jambo kubwa sana, ni janga la kimataifa. Mwaka 2021 wakati napanda huu mlima, nilikuja kupanda kwa ajili ya kufanya story ya climate change tu ya kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, na niliona hali jinsi ilivyo, nikapanda tena na tena, na unaona jinsi theluji inavyopungua kule mlimani. Wanasayansi mwanzoni walisema kwamba theluji itapotea kabisa ifikapo 2030, lakini wametizama tena wanasema pengine inaweza kwenda mpaka 2040 kama hatua madhubuti hazitachukuliwa. Na tunajua kauli mbiu ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba inasema kwamba lindeni mazingira ya pwani ili kuulinda mlima huu. Kwa hiyo si lazima vitu vinavyotokea katika maeneo haya, ukataji miti au mambo yote ya kuharibu mazingira yanayotokea karibu na mlima ndio yanaathiri mlima moja kwa moja. La hasha, ni shughuli nyingine za ukataji miti zinazotokea mbali maelfu ya kilomita kutoka hapa yanaathiri mlima wetu huu. Kwa hiyo katika kuangazia hilo nadhani inabidi tuongeze nguvu na kuongeza elimu na kuwafahamisha watu kwamba ni vizuri kuhakikisha wanapanda miti mitaa ya Tanga huko Dar es Salaam, Mombasa, wapi, ili kuhakikisha kwamba ile miti inahifadhi mlima wetu. Na juzi tu mkutano umemalizika wa mazingira ambao ulikuwa unafanyika Dubai, na mambo haya yametajwa kusema kweli. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu na kutunza rasilimali zetu na ili tuweze kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo Vinarithi mambo ambayo sisi tumerithishwa. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kitu ambacho alikifanya Rais Samia ni mwanzo, ni kuongoza na kusema kwamba jamani, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaiuza hii nchi. Kwa hiyo yeye amefanya Royal Tour, imekuwa na matokeo yake, lakini ni jukumu letu sisi kama Watanzania, kila Mtanzania kwa nafasi yake. Na uzuri ni kwamba tunaishi katika enzi ambazo hauhitajiki kuwa mtu yeyote maarufu, au ni jinsi wewe utakapokuwa na uwezo wa kuwa creative na kutangaza na kujitangaza na kutumia mitandao ya kijamii. Post yako unaweza ukaitoa leo hapa ikatizamwa na watu wa Brazil au ikatizamwa na watu Japan, na ukawa umechangia kwa njia moja au nyingine kuitangaza nchi yako kwa vivutio ambavyo vipo.
Faida kubwa ya tukio hili ni kusema kwanza tunamshukuru rais yetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha ile Royal Tour. Imeleta mshiko mzuri sana kwa watu wengi kuweza kwenda. Na jambo la pili ni kwamba imeweza kuwajulisha Watanzania kwa ajili ya utalii wa ndani. Sasa Watanzania wengi wanajitokeza kwa ajili ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kama utalii wa ndani. Na hii siku ya leo ni very special kwa ajili ya kwenda kuweka uhuru, kuweka bendera yetu kwenye miaka 62 ya uhuru, ambayo nadhani mwaka kesho tutapata wengi zaidi, kwa sababu kila mtu sasa imehamasisha Watanzania waweze kwenda. Na pia napenda kusema kwamba utalii wa ndani ndio huu mnauona sasa hivi, na bado tutafanya pia Twenzetu Serengeti. Kwa hiyo mambo ni mazuri yanakuja. Na pia kusema kweli, hii Twenzetu Kileleni au tunapopandisha wageni mlimani inasaidia ajira kwa watu wengi, sio sisi tu peke yetu, kwa watu wa sokoni, watu wa maduka, wale wa kina mama na nani. Kwa hiyo inakwenda a long way. Kwa hiyo pia guys wanapokwenda na wagumu pia inaenda kwenye familia yao. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro unakuwa umechangamka kwa ajili ya ajira hii. Na pia tunapenda kusema tunapambana ili tuweze kufika miaka 2025 5 million ambayo mama anataka. Kwa hiyo tuko pamoja na tunasema kwamba Kilimanjaro ipo, na Kilimanjaro sasa hivi snow imejaa sana. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa kupanda mlima wa Kilimanjaro.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri. Tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Ribet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu, Na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa, wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za home beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.